Mahakama ya Rufaa ya Idara Maalum za SMZ imetakiwa kusimamia katika kutoa maamuzi bila ya hofu ili kuwatendea haki wapiganaji wanaopeleka malalamiko yao. Akizungumza na wajumbe wa Mahakama ya Rufaa ya Idara Maalum, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ameitaka mahakama hiyo kushughulikia rufaa zinazowasilishwa na kuzipatia ufumbuzi.
Katika taasisi ambazo zinaunda Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, mojawapo ni chombo hiki cha Mahakama ya Rufaa ya Idara Maalum za SMZ. Na uwepo wetu utatoa nafasi nzuri ya kutatua ama ya kusikiliza yale ambayo ni majukumu yetu kama Mahakama ya Rufaa. Nitoe wito tu kwa mahakama hii ya rufaa ya Idara Maalum za SMZ. Moja ni kuendelea kushughulikia matatizo hasa hizo rufaa zinazowasilishwa kwao na kuzipatia ufumbuzi wa haraka. Muda umefika sasa, tusiache changamoto hizi zinazotokea ndani ya taasisi zetu hizi za idara maalum kwa wapiganaji ama askari wetu, hasa wale ambao baada ya kufanyika maamuzi wanaona maamuzi hayo hayakuwa sahihi kwao. Wanapoleta rufaa zao kwetu, basi tuchukue hatua kwa haraka ili kujua kama haki yao inasimama wapi. Lakini jambo jingine, chombo hiki hakiwezi kufanya kazi peke yake. Kwa hiyo nisisitize sana mashirikiano kati ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ na mahakama hii ya rufaa ya Idara Maalum za SMZ. Kama tunavyofahamu, maamuzi ya awali yanaanzia katika Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ au kwa makamanda wa vikosi hivi, na wapiganaji wanapokuwa hawaridhiki wanaleta au wanawasilisha rufaa hizo kwa utaratibu uliowekwa. Lakini tusisubiri lazima kwa maana kuwa hukumu kwa kupitia rufaa. Tukijenga utaratibu wa kufanya kazi kwa mashirikiano kati ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum na mahakama hii ya rufaa, itapunguza hizo kesi ambazo zingeitwa kesi za rufaa katika mahakama hii. Jambo jingine nitake ama niombe sana mahakama hii simamie haki katika kiwango cha juu, tuondoe hofu. Naamini hakuna hofu katika kusimamia haki, lakini kama haipo basi iendelee kutokuwepo hofu hiyo, na kama ipo tuondoe. Tusiwe na hofu katika kusimamia haki katika kutoa maamuzi ya rufaa zinazowasilishwa katika mahakama hii ya rufaa kwa wapiganaji wetu. Kufanya hivyo, tutakuwa tumeitendea haki serikali, tumekitendea haki chombo hiki cha mahakama, lakini pia tutakuwa tumewatendea haki wale wapiganaji wetu ambao tumaini lao la mwisho wanapodai haki zao liko kwetu sisi kama mahakama ya rufaa. Kwa wajibu wetu ni kusimamia haki, na haki hiyo itapatikana kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Tunazo sheria zinazoongoza chombo hiki, tunazo sheria zinazoongoza idara maalum. Hizo ndio ambazo zituongoze katika kusimamia na kutoa haki kwa yale malalamiko au rufaa zinazowasilishwa kwetu. La mwisho, mimi niwahakikishie kiwa mwenye dhamana nitawapatia mashirikiano yangu ya hali ya juu kama ambavyo nimeviahidi taasisi nyingine, basi na chombo hiki nitakipatia mashirikiano.
Mwenyekiti wa Mahakama ya Rufaa ya Idara Maalum za SMZ Jaji Rabia Hussein Mohamed amesema watahakikisha wanatoa elimu kwa wapiganaji na maafisa ili kutambua uwepo wa mahakama hiyo na jinsi ya kuitumia.
Tumefikia sehemu nzuri na hasa kuondoa ucheleweshaji wa kesi ambazo zipo kwenye mahakama hii na ambazo kwa muda mrefu vikao vilikuwa vinachelewa kuitwa kwa ajili ya kutatua kesi hizo na pia kutoa elimu. Tumekubaliana pia na jambo jingine la kutoa elimu kwa wadau wanaoshirikiana na mahakama hii juu ya taratibu na uwepo wa mahakama hii.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.